Wananchi wa mkoa wa Tabora waililia serikali na Rais Samia Suluhu Hassan kwa shida ya mafuta iliyopo mkoani Tabora. Kwa sasa ni takriban ya wiki 2 hadi 3 mafuta ya petroli ni ya shida, na inasemekana mkoa mzima wa Tabora sheli inayotoa mafuta ni moja tu. Wananchi wanapanga foleni mpaka masaa 7 hadi 8 ndo wanapata mafuta. Kutokana na uhaba huu wa mafuta, athari nyingi zimejitokeza, ikiwemo bodaboda kukosa fedha za kujikimu, wagonjwa kufia sheri, usafiri kuwa haba. Wananchi wapaza sauti kwa serikali yao kupata msaada. Kama hakuna mafuta mkoa wa Tabora, mafuta yaletwe. Wamlilia Rais Samia na kuwaomba mkuu wa mkoa na mkuu wa wilaya kuingilia kati kuokoa jahazi. Na kuletea ripoti hizi kutoka Tabora mjini, Unyamwezini. Asante kwa kusikiliza.
Justin Lucas Koibesele, niko hapo kwenye kituo cha Antimeru. Tunaangalia mafuta toka saa 11 nimeamka kuja kwenye mafuta, lakini mpaka saizi bado sijapata. Yaani foleni inazidi kuongezeka, foleni inazidi kuongezeka kila wakati, kila muda foleni inazidi kuongezeka. Hatujui tunapataje mafuta. Lakini mnashangaa mkuu wa mkoa yupo, mkuu wa wilaya yupo, hatusikii lolote, hatusikii chochote kile kinachoendelea. Lakini mkuu wa mkoa yupo kabisa, ametulia tu. Yaani aje hata kutusaidia. Tunaomba mkuu wa mkoa aje hapa atusaidie, atoe neno ili tupate mafuta kwa urahisi, kwa sababu mkuu wa mkoa yupo katulia ofisini, hamna chochote kinachoendelea, hamna chochote kinachoendelea dhidi ya nani, dhidi ya hapo tunapopata mafuta. Tunaomba serikali pamoja mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya aje apite kila sheli akague mafuta kama yapo. Kama mafuta yapo atoe tamko watu wauziwe mafuta. Kama mafuta hamna atoe tamko watu wapate mafuta. Kwa hiyo naomba serikali kupitia mkuu wa mkoa, mbunge Mwakasaka, mkuu wa wilaya wapite kila sheli kukagua mafuta. Kama mafuta yapo basi watoe tamko mafuta yauziwe wananchi, kwa sababu wananchi wanateseka, wanahangaika. Ndio ombi langu ni hilo kwa kila nani mkuu wa mkoa. La sivyo mama Rais Samia basi amfute kazi mkuu wa mkoa huyu, aje mkuu wa mkoa mwingine ambaye anaweza kufanya kazi ili tupate mafuta kwa urahisi.
Kwa majina naitwa Yusufu Ibrahim, ni mkazi wa Tabora mjini. Sisi hapa tunapitia changamoto kubwa sana kuhusu mafuta ya petroli kwa sababu tunatoka nyumbani kwetu maalfajiri asubuhi mpaka saizi tunakuwa hatujapata mafuta. Kwa hiyo tunaomba serikali kama inatuona itusaidie kutuletea mafuta kwa wepesi, ipunguze hizi foleni. Foleni ni kubwa sana. Yaani shughuli za uchumi haziendi. Yaani toka asubuhi hapa mimi nipo kwenye foleni. Yaani nimeshindwa. Nyumbani kule sijaacha hela matumizi. Yaani nina wiki kipato changu hakieleweki. Tarehe 1 imefika, mama mwenye nyumba anadai kodi, yaani sielewi. Yaani naomba serikali mtuangalie hili swala. Mafuta tuyapate kwa wepesi kama ilivyokuwa inapatikana hapo awali, lakini sasa hivi yaani tunashindwa tufanyaje? Alfajiri 11 nipo kituoni hapa, sijatoka mpaka saizi. Napigiwa simu hapa na mke wangu, hela vitafunwa kule hamna. Serikali naomba mtusaidie jamani. Huu ni mgomo tu ambao unataka kupita.
Kwa majina naitwa Rashid Sansa, natokea mkoa wa Tabora. Hata mafuta kwa kweli imekuwa ni problem kubwa sana katika mkoa wetu. Hatuelewi tatizo ni nini, na kama kuna mafuta basi naomba uongozi wa serikali uweze kusimamia tuweze kupata mafuta kwa urahisi. Sasa hivi tumeshakuwa na sheli moja tu katika mkoa mzima, imekuwa ni shida kubwa sana. Kwa hiyo tunaomba serikali tusimamie katika hili iweze kutusaidia tuweze kupata mafuta kwa urahisi. Mafuta hapa tunapata kwa kutumia muda mrefu sana. Mtu anaweza ukaja saa 12 asubuhi na ukapata muda saa 4, saa 5, unaweza ukatumia saa 3, 4 hadi 6 ndio unakuja kupata mafuta.
Kwa majina naitwa Mohamed Habibu, niko mkoani Tabora. Tuna tatizo ya mafuta hapa mkoani ambapo imekuwa ni kero kwa sisi wananchi wa kawaida na bodaboda pia. Kumekuwa na ongezeko la bei kwa usafiri wa bodaboda pia, na mpaka sasa hivi hatujajua hii adha itaisha lini. Tulikuwa tunaomba serikali kama ina uwezekano wananchi tufahamu hii adha itaisha lini. Hapa hamna muda maalum, kama vile mchana, ukifika usiku kuna muda usiku unakuwa na foleni kubwa zaidi. Wengine wanaamua kukesha hapa.
Asubuhi wanaendelea na kazi zingine kama hivi usafiri wa mabasi pia wanakuja wanapanga foleni hapa, abiria wanachelewa kufika maeneo husika, kwa inakuwa ni kero pia.
Nasikia ni kwamba yani fununu tunavyozisikia hapa katikati kwamba wanasubiria bei mpya ndio mafuta waanze kutoa. Kuanzia tunavyosikia kwamba kuanzia Jumatano ndio mafuta yanaanza kutoka, kwa sababu wanasubiria bei mpya. Kwa hiyo hapa katikati sisi tunaishi vipi? Mpaka Jumatano ndio mafuta yaanze kutoka kwa wingi, kwa sababu bei hii bei ndogo naona labda nani. Kwa hiyo tunachotaka kitu kimoja, mkuu wa mkoa asimamie issue kuanzia leo Jumatatu mpaka Jumanne tupate mafuta kwa wingi ya kutosha, kwa sababu hii bei mpya wanaosubiria wao mpaka ikafika wapandishe. Sisi huku tunaumia, kuna wagonjwa, mtu anapata mgonjwa kutoka huko mbali huko, anafika hapa anakosa mafuta. Wagonjwa wengine wanakufa njiani kabla hata kufika kwenye hospitali nani hospitalini. Shughuli za uchumi zimesimama, wagonjwa wanatoka mbali huko wanakuja ili wawahi kuchukua mafuta waishe hospitali, lakini wanakuta mafuta hakuna. Ili lakini sheli kwenye mafuta, sheli kwenye masheli mengine mafuta yapo, ila wameabana wanasubiria bei mpya. Na serikali imekaa kimya kabisa, wananchi wote tunaumia tu. Sio vizuri, Mungu hapendi hivyo. Tunaomba kwa kweli waone, wamuogope Mungu, wamuogope Mwenyezi Mungu, watutetee ili mambo yaende sawa. Namuomba Rais Mama Samia, mama yangu Mama Samia, kwa sababu yeye ni mama. Hakuna kama mama, hakuna kama mama, kila hiyo inajulikana. Atusimamie kama mkuu wa mkoa mpya aje, ila asimamie haya masuala mengine. Mafuta tupate kwa wingi, kwa sababu mama mkuu wa mkoa hapa amekaa tu kimya, tunahangaika, watu wanakosa usafiri, wagonjwa wanafika hapa wanakosa mafuta, wanaishia hapa njiani, wanaziliwa kisa mafuta tu.
Anaitwa Saidi Hamisi Idi Matanda. Nilikuwa naomba serikali iangalie changamoto ya mafuta jinsi tunavyohangaika, kwa sababu tunapanga foleni kwa muda mrefu. Mafuta yamekuwa shida, sheli yenyewe imebakia ni moja. Kwa hiyo serikali ili naomba swala waliangalie, waweze kutujua si wananchi wao kwamba tunahangaika. Hii shida ni kwa Tabora nzima, ni zaidi ya siku kama wiki hivi tunahangaika na mafuta kiukweli. Ninachomwomba Rais Samia atusaidie kuweza kutupunguzia gharama za mafuta, afu na sheli kama Tabora inawezekana ziweze kuongezeka ziwe nyingi, ili wananchi waweze kupata mafuta kwa muda unaotakiwa.
Bwana, mimi naitwa Mohamed Saubu pia mkazi wa Ipuli hapa au vipi? Na changamoto ya mafuta takriban wiki moja hivi, yani ni sheli mbili tu zinazotumika, yani unakuta sasa ni foleni kubwa ya hatari yani. Kwa hiyo tunaomba serikali tufanyie muamala mzuri kuhusu mafuta. Kama bei inapanda, ipande ili tujue mafuta tunayapataje, kuliko bado serikali haijatoa tamko, kwa hiyo mafuta watu wanakuwa wameyazuia, inakuwa changamoto kwetu. Foleni kwa sababu hapo kuna watu hapo tangu saa 12, wengine saa 11 alfajiri. Sasa kazi mtu atafanya saa ngapi? Yupo kwenye foleni ya mafuta. Kwa hiyo tunaomba serikali tufanyie mchango mzuri ili tufanye ufanisi mzuri wa kazi.
Shabani Rajabu Kayoya. Aisee, yani mafuta sasa hivi imeshakuwa kwa shida sana. Unaona bwana, yani hapa tunakaa mpaka sasa hivi tuna mwezi mzima. Yani mafuta yameshakuwa shida. Yani tunashindwa hata kuelewa. Yani tunakaa mpaka jioni hapa hatujapata mafuta. Tunahangaika tu mafuta yani. Sasa sielewi. Unaona? Foleni imezidi sana. Yani tunakuwa tunahangaika sana. Kwa hiyo tunaombeni mtusaidie jamani. Unaweza ukaingia saa 1 hapa mpaka jioni hujapata mafuta. Kwa hiyo tunahangaika sana. Kwa hiyo naombeni serikali mtusaidie. Tunakesha mpaka asubuhi inshallah.
Kwa majina yetu Stefano Mandaki William, natoka Nzubuka. Changamoto ya mafuta imekuwa ni shida sana. Sasa naomba serikali ingilie kati tusaidie tuweze kupata mafuta kwa wakati. Mkoa wa Tabora tunahangaika mafuta. Mafuta yamekuwa ni shida sana. Tunakaa foleni muda mwingi sana. Abiria tunachelewesha safari zao. Kikweli changamoto ya mafuta ni kubwa sana. Serikali tunaomba itusaidie.